Katika majlisi yetu ya leo tutaishi na aya moja iliyokuwa katika Suratu Al-Imran aya 106. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika kipande hiki cha aya anasema, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambayo wanadamu watakuwa na nyuso zilizokuwa ni nyeupe na baadhi ya sura au nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, imma wale ambao nyuso zao zitakuwa anasema yauma tabyaddu wujuhuhum wa taswaddu wujuhu fa amma alladhina aswaddat wujuhuhum, imma wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi, akfartum ba'da imanikum fadhuqu al'adhaba bima kuntum ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni wale ambao waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuamini kwao, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia onjeni katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale ambayo bima kuntum takfurun, mliokuwa mnamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mada yetu ya leo tuna lengo la kuelezea yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe na nyuso zitakuwa nyeusi. Ndugu zangu, kwa yakini kila mmoja anajua ya kwamba mwanadamu anasafiri kuelekea katika maisha ya barzakh, katika maisha ya kaburini, na hakuna shaka kila mwanadamu atakufa kuelekea katika maisha ya kaburini, na hakuna shaka mwanadamu baada ya kufariki atafufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna shaka mwanadamu baada ya kufufuliwa atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna shaka baada ya kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu atakwenda imma finnari au atakwenda katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya mwanadamu anatakiwa ayaweke katika akili yake, akiwa anajua kwamba lazima atapita katika marahili, katika steji hizo, kwamba madhali yuko hai atakufa na atafufuliwa na atalipwa kutokana na yale aliyokuwa ameyachuma katika mgongo huu wa ardhi. Hakuna mahala palipokuwa pagumu, hakuna mahala palipokuwa pagumu kama katika maisha ambayo tunayoelekea hivi sasa, katika maisha ya kaburini. Siku moja niliwahi kuambia, inawezekana ukatoka hapa ukaenda Tanga au ukaenda Arusha, ukapata marafiki ukienda Arusha, ukapata marafiki ukienda Kigoma, utapata marafiki ukienda Moshi. Popote utakapokwenda katika mgongo huu wa ardhi utapata marafiki, lakini hakuna sehemu iliyokuwa ngumu kwa mwanadamu kama safari yake anayoelekea baada ya maisha haya duniani katika maisha ya kaburini. Ni safari ngumu sana mwanadamu anayoelekea. Ni vile tu mwanadamu hajaweka katika mazingatio kujua safari hii ni namna gani atarejea kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hakuweka mazingatio. Lau kama mwanadamu ataweka mazingatio kujua kwamba ana safari ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa hakika mwanadamu angekuwa anaishi kwenye maisha yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi mmoja aliwahi kusema, laisa algharibu ghariba shami wal yaman inna alghariba gharibu lahdi wal kafan, mgeni siyo yule ambaye aliyesafiri kutoka pengine Saudia akaenda Yemen, akatoka Tanga akaenda Mwanza, huyo sio mgeni.
Mgeni ni yule ambaye atakwenda katika maisha ya kaburini hali ya kuwa ameveshwa sanda na hali ya kuwa yupo katika mwanandani. Huyo ndiyo mgeni. Kwa hiyo tuna safari kubwa sana tunayoelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuna yakini kama tuna safari ya kuelekea katika maisha ya kaburini, basi mwanadamu anatakiwa awe na yakini ya kwamba kuna siku atafufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu atafufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada. Yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala litakapokuwa limepulizwa baragumu, wanadamu wote watatolewa katika matumbo ya ardhi. Wanadamu wote watatolewa katika matumbo ya ardhi. Kwa hakika tutafufuliwa kutoka katika matumbo ya ardhi, kisha tutaletwa katika mahkama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba, na mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitafunguliwa, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa wanashuka baada ya kupulizwa baragumu, na wanadamu wakatolewa katika matumbo ya ardhi, na malaika wakawa wanashuka kutoka mbinguni. Mwanadamu atapelekwa katika mahshar, sehemu ya kukusanywa kwa ajili ya kulipwa yale ambayo aliyokuwa ameyachuma katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo tuwe na yakini kwamba tukishakufa kuna siku ya kufufuliwa inakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunakusudia kuelezea yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, hiyo siku ya kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo siku ambayo baadhi ya nyuso za watu zitakuwa nyeupe na baadhi ya nyuso za watu zitakuwa nyeusi. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambayo nyuso za watu zitakuwa nyeupe na baadhi ya nyuso zitakuwa nyeusi. Hii ndiyo siku ambayo tunakusudia kuizungumza. Ndugu zangu, kwa hakika mwanadamu anatakiwa atambue Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiita siku hii ambayo mwanadamu atafufuliwa hali ya kuwa ana uso mweusi au atafufuliwa hali ya kuwa ana uso mweupe kwa majina mengi sana yenye kutisha. Yaumul Qiyama, Mwenyezi Mungu ameiita kwa majina tofauti tofauti mara 19 ndani ya Qur'an. Kwa majina tofauti tofauti mara 19 ndani ya Qur'an. Ulama wanasema jina la kwanza Mwenyezi Mungu ameita siku ya Kiyama ni as-saa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna as-sa'ata la tiyata la raiba fiha. Mwenyezi Mungu ameita saa yaumul qiyama, saa imeitwa kwa jina hilo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea siku ya Kiyama katika jina lingine ni yaumul ba'th, ni yaumul ba'th, siku ya kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th fahadha yaumul ba'th. Mwenyezi Mungu ameita siku ya Kiyama ni yaumul ba'th, ni siku ya kufufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita siku ya Kiyama ni yaumuddin. Katika Suratul Fatiha ukisoma, Allah anasema ni maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, ni siku ya malipo. Siku ya Kiyama ameita kwa jina hilo. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa andhirhum yawmal hasra. Mwenyezi Mungu ameita ni yawmal hasra, yauma alhasra yenyewe ni siku ya Kiyama. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ameita ni daril akhirah au darul akhirah, Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya alhayawanu law kanu ya'lamun. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni dara al-akhira. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ameita ni yaumu tanadi. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inni akhafu alaykum yauma tanadi, yauma tanadi. Siku ya Kiyama imeitwa ni yauma tanadi. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku ya Kiyama ni darul qarar, wa innal akhirata hiya darul qarar, katika suratu Ghafir. Katika jina lingine limekuja siku ya Kiyama ni darul qarar, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaiita siku ya Kiyama ni yaumul fasli. Katika jina lingine siku ya Kiyama ndani ya Qur'ani imekuja inaitwa yaumul fasli. Hadha yaumul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun. Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku ya Kiyama ni yaumul fasli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni yaumul jam'u. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa andhira yawmal jam'i la raiba fihi, ameita ni yaumul jam'a. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni yaumul hisab, anasema hadha tuaduna yaumul hisab, ameita siku ya Kiyama ni siku ya hisabu. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni yaumul wa'id, siku ya Kiyama ni yaumul wa'id. Wa nufikha fi suri dhalika yaumul wa'id. Kiyama katika jina lake nyingine yaitwa yaumul wa'id. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ameita ni yaumul khulud. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Yaumul khulud maana yake ni siku ya Kiyama. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama ameita ni yaumul khuruj. Mwenyezi Mungu anasema yauma yasma'una as-sayhata bilhaqqi dhalika yaumul khuruj. Aya Allah subhanahu wa ta'ala ameita yaumul qiyama ni yaumul khuruj. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku ya Kiyama ni yaumul waqi'a. Yaumul waqi'a. Ukisoma ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema idha waqa'atil waqi'a, alwaqi'a ay alqiyama, ni yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku ya Kiyama ni yaumul haqqa. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema alhaqatu malhaqa, katika suratul Haqqa. Alhaqa ulama wanasema ay yaumul qiyama ndiyo yaumul haqqa. Qiyama ni yaumu tammatul kubra, at-tammatul kubra. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an fa idha ja'at at-tammatul kubra. At-tammatul kubra ni yaumul qiyama, imeitwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita yaumul qiyama ni as-sakha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema fa idha ja'at as-sakha, as-sakha ay yaumul qiyama. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku ya Kiyama yaumul lasifa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa uzifat lasifa, wa uzifat lazifa ay yaumul qiyama. Lazifa ni yaumul qiyama. Na katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni alqari'a, alqari'atu malqari'a, alqari'a ay yaumul qiyama. Kwa hiyo ulama wanasema Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala ameiita siku ya Kiyama mara 19 kwa majina tofauti tofauti ndani ya Qur'an. Na sababu ya kuyaita majina yote haya siku ya Kiyama ni kutokana na uzito wa ile siku yenyewe, siku ya Kiyama. Sasa wanadamu siku watakayofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna vituo kadhaa kabla ya mwanadamu kuingia katika pepo au kuingia katika moto. Kuna vituo kadhaa mwanadamu atapitia, kisha ndio mwanadamu aingie katika pepo au aingie katika moto. Kituo cha kwanza Itakuwa ni mahshar alhashri, ni kukusanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu wote tutakusanywa mahala pamoja, ndio itakuwa kuna mahala panaitwa ni ardhul mahshar. Kutakuwa na ardhi maalumu ambayo wanadamu sote tutakwenda kukusanywa mahala pamoja. Na ulamaa wanasema ardhul mahshar ni ardhi ya Palestine. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ardhul mahshar, ardhi ambayo wanadamu tutakusanywa mahala pamoja, itakuwa ni ardhi ya Palestine, Palestina ndio ardhul mahshar, kwamba wanadamu wote tutapelekwa kwenye ardhi ile, ndio itakuwa ni ardhul mahshar, ni ardhi ya kukusanywa. Hiyo itakuwa ni stage ya kwanza. Stage ya pili itakuwa ni ash-shafaa, shafaatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, itakuwa ni uombezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Itakuwa ni kituo, hiyo ni marhala ya pili. Baada ya kukusanywa inakuja shafaa ya Mtume, kwamba watu watakuwa wakiombewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo ile aya baadhi ya wanawachuoni wanayosema, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Aya hii ulama wanasema kwamba hakuna mtu ambaye atapewa idhini ya kuzungumza siku hiyo isipokuwa yule ambaye atakayepewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye udhina au man adhina lahu rahman, baadhi ya wanawachuoni wanasema ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo baada ya mahshar, baada ya kukusanywa, kitakachofuatia ni shafaa ya Mtume Muhammad, ni sisi kuingia katika uombezi. Na siku hiyo ya mahshar, watu ambao watakayokuwa wanakusanywa, watu watakuwa wanahangaika kila mmoja kutafuta shafaa, kutafuta namna gani anaweza akaombewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakwenda kwa mitume mbalimbali na nyimati zilizopita, kaumu ya Nuhu na kaumu za kina Hud, wakina Saleh, wakina na mitume wengine waliopita, kaumu zao zote zitakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu siku hiyo kutakuwa hakuna mtume ambaye anaweza akasimama na kuleta hiyo shafaa isipokuwa ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo baada ya mahshar, baada ya kukusanywa mahala pamoja, inakuja shafaa ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha baada ya hapo kitakachofuatia ni kila mmoja kuweza kupewa kitabu chake. Kitakachofuatia ni kila mmoja kupewa kitabu chake, na tutakuja kuona kitabu mwanadamu atagewa katika mfumo wa aina gani. Lakini baada ya shafaa ya Bwana Mtume Muhammad, kila mmoja atagewa kitabu chake. Na baada ya kugewa kitabu na Allah subhanahu wa ta'ala, kitakachofuatia ni almizan. Tutakwenda katika mizani, tutakwenda kupimwa zile amali zetu au matendo yetu tuliyofanya katika mgongo huu wa ardhi. Kisha baada ya hapo, kituo kitakachofuata itakuwa ni katika haudhi, haudhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haudhi ni sehemu ya maji ya kunywa, kwamba watu watakwenda kunywa maji katika haudhi ya Bwana Mtume Muhammad, na hatakuwa mtu na uwezo wa kunywa maji hayo ila yule ambaye aliyekuwa ni mu'min, ila yule ambaye aliyekuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wakishakwenda kwenye mizani, wakitoka kwenye mizani watakwenda kwenye haudhi ya Bwana Mtume Muhammad, ila kwa wale ambao waliokuwa ni waumini. Na baada ya hapo watu watakwenda katika sirata, ile sirata ile, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim, pana njia hiyo, njia hiyo watu watakwenda kupita katika njia hiyo. Watakaofanikiwa tutakuja kuwaona mbele ni watu wa aina gani watafanikiwa kupita katika hiyo sirata. Na baada ya kutoka hapo, ulama wanasema kuna kitu kinaitwa alqantara. Alqantara, ulama wakaifasiri wakasema ni njia ya pili baada ya sirata, japokuwa kuna khilafu katika jambo hili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema baada ya sirata alqantara hakuna njia ya pili, lakini ulama waliokuwa wengi wanasema baada ya sirata, baada ya kupita kwenye hiyo njia nyembamba, Mbele kutakuwa na alqantara, kutakuwa na njia nyingine. Na baada ya hapo sasa, baada ya alqantara ndio itakuwa ni dukhuli janna au nar, imma mtu ndo anakwenda kuingia peponi au anakwenda kuingia motoni baada ya kuvuka kwenye hiyo alqantara. Kwa hiyo hizi ni stage ambazo wanadamu siku watakayofufuliwa, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, siku ambayo watu watakaofufuliwa likipulizwa baragumu. Baada ya hapo, hivi ndivyo hali itakavyokuwa, kwamba itakuwa ni siku ya mahshar, tutakusanywa. Baada ya hapo itakuja shafaa ya Mtume, baada ya hapo tutagiwa vitabu vyetu, baada ya hapo tutakwenda kwenye haudhi ya Bwana Mtume, na baada ya hapo tutapita kwenye sirata, na baada ya hapo tutapita kwenye kantara, na baada ya hapo itakuwa imma fi nnari au fil janna, imma mtu ataingia peponi au ataingia motoni, itategemea. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameeleza aya aliyosema, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambayo nyuso za baadhi ya watu zitakuwa nyeupe na baadhi ya nyuso za watu zitakuwa nyeusi. Ni wakati gani nyuso za watu zitakuwa nyeupe na ni wakati gani nyuso za watu zitakuwa nyeusi? Ndugu zangu, siku ya Kiyama ni siku ngumu sana kwa maisha ya mwanadamu, na ukitaka kujua ni siku ngumu, baada tu ya wanadamu kufufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, ndio watu watakapokuwa wanaonekana kwenda kwenye mahshar. Na ulamaa wanasema baada ya kufufuliwa tu wanadamu watakuwa wanahangaika kwa muda wa miaka 1000 kabla ya kwenda kwenye ardhul mahshar. Na ulamaa wakatumia dalili Mwenyezi Mungu aliposema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, wanadamu watakuwa wanakimbia kuelekea mashariki na magharibi kabla ya kupelekwa kwenye ardhul mahshar, kabla ya kwenda kukusanywa mahala pamoja, wanadamu watakuwa wanazunguka, kila mmoja ajue anapokwenda. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ulama wanasema ndio wakati ambao wanadamu nyuso zao baadhi yao zitakuwa nyeupe na kuna baadhi ya watu nyuso zao zitakuwa nyeusi. Wakati huo, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, wakati mtu anamkimbia mwanawe, wakati mtu anamkimbia baba yake, mama yake, anakimbia marafiki zake, ndio wakati huo mwanadamu, kuna baadhi ya watu nyuso zao zitakuwa nyeusi na kuna baadhi ya watu nyuso zao zitakuwa nyeupe. Ulama wanasema ile ujuhu yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa ujuhu yauma idhin basira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya wanadamu kufufuliwa, watakapokuwa wanakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya mahshar, baadhi ya sura za watu zitakuwa zina nuru na kuna baadhi ya sura za watu zitakuwa hazina nuru, yani maana yake zimefifia. Ulama wanasema aya hii inakubaliana na aya yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, kwamba kuna baadhi ya watu nyuso zao zitakuwa nyeupe zinang'ara na kuna baadhi ya watu nyuso zao zitakuwa ni nyeusi. Ni wakati huo wanadamu baada ya kufufuliwa watakapokuwa wanakimbia mashariki na magharibi, wasijue pa kwenda, ila watakuwa wanaelekezwa baadaye, baada ya miaka 1000 kupita kuelekea katika ardhul mahshar. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye matumbo ya kaburi, wanadamu watakuwa wanahangaika, na baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, baadaye ndio wanadamu watakwenda katika ardhul mahshar, tutakwenda kukusanywa mahala pamoja. Ndivyo hali hivyo itakavyokuwa. Na wakati ule wanadamu wanahangaika, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ndio wakati ambapo kutakuwa na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanadamu watakuwa wanahangaika mashariki na magharibi. Ule ndio utakuwa wakati ambao wanadamu wanapitia kwenye mateso. Ukisoma katika Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema inna zalzalata sa'atin shay'un adhim. Zalzala, Mwenyezi Mungu ameita siku ya Kiyama itakuwa ni zalzala, hakika ya mtikisiko siku huo utakuwa ni mkubwa sana. Ile siku baada ya kutoka kwenye matumbo ya kaburi, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ile siku ya kutoka kwenye matumbo ya kaburi kutakuwa na zalzala, kutakuwa na tetemeko kubwa, mfano wake itakuwa hakuna katika mgongo huu wa ardhi. Yauma tarawunaha tadhhab kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamli hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ndio siku ambayo wataonekana watu wakiwa wanakwenda mashariki na magharibi. Yule ambaye aliyekuwa na mimba changa, mimba yake changa itatoka. Yule ambaye aliyekuwa anaonekana hajalewa ataonekana kama vile amelewa. Yani kila mmoja siku hiyo ataonekana kama vile mlevi. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni kali. Walakinna adhaba Allahi shadid, hakika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni kali sana. Kwa hiyo wakati huo wanadamu wanahangaika mashariki na magharibi, ndio wakati ambao wanadamu watakuwa wanapitia dhiki na tabu, shida itakuwa kubwa katika mgongo wa ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati huo ndio atakuwa anaitawanya hii ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Suratul Qari'a, Mwenyezi Mungu anasema Al-Qari'a mal-Qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ayni al-manfush. Ukisoma ndani ya Qur'an utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala milima na majabali siku hiyo ndiyo siku ambayo atakuwa anaiponda ponda. Watu watakuwa wanatawanywa mfano wa pamba inavyotawanywa. Milima na majabali itakuwa inasagwa. Ndio wakati huo wanadamu wanahangaika mashariki na magharibi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi anakuwa anaisagasaga hii, inakuwa flat. Kunakuwa hakuna mlima Kilimanjaro, kunakuwa hakuna pengine hiki kichuguu, hapa kuna bonde, hapa kuna hivi. Mwenyezi Mungu kila kitu anakuwa anakiponda ponda, na kila mmoja atakuwa anahangaika mfano wa sufi, mfano wa pamba inavyotawanywa ile. Kila mmoja atakuwa anakwenda mashariki na magharibi. Miaka 1000 itakatiza. Miaka 1000 itakatiza, watu wakiwa wanahangaika. Na mbaya zaidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anaeleza ya kwamba ardhi hii ataibadilisha, haitokuwa katika muonekano huu ambao wanadamu wanauona leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ardhi hii ataibadilisha, itakuwa ni ardhi ya shaba, itakuwa ni ardhi ya shaba, haitokuwa katika muonekano huu wa mchanga tunaouona, itakuwa katika muonekano wa ardhi ya shaba. Lakini pia jua la Allah Subhanahu wa Ta'ala litashuka dhiraa moja kiasi cha kunyoosha mtu mkono wake kuelekea juu. Ukinyoosha mkono, mkono wako utakapoishia ndipo jua la Allah Subhanahu wa Ta'ala litakapokuwa limeshuka hapo. Kwa hiyo wanadamu watakuwa wanahangaika mashariki na magharibi wakiwa wanapata tabu. Ndio maana Bwana Mtume katika ile hadithi yake aliyosema kwamba sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, kwamba siku hiyo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati gani? Ni huo wakati ambao wanadamu baada ya kufufuliwa watakuwa wanahangaika kwa sababu adhabu itakuwa ni kali, jua limeshushwa na ardhi imekuwa ya shaba, wanadamu watakuwa wanahangaika. Na mbaya zaidi, kutakuwa hakuna maji. Hii ndio itakuwa mbaya zaidi. Yaani jua limeshuka leo, sasa hivi jua likiwa kali kidogo, kila mtu anasuffocate, kila mtu analalamika joto limekuwa kali, lakini siku hiyo jua litashushwa na ardhi itakuwa ya shaba, na wanadamu watakuwa siku hiyo hawawezi kupata maji, kila mmoja atakuwa anahangaika, ila wale ambao waliosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watakuwa kwenye kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla ya kwenda katika mahshar, tabu itaanzia hapa. Wanadamu watakuwa wanaonekana wana nyuso nyeusi, na kuna baadhi ya wanadamu watakuwa wanaonekana wana nyuso nyeupe wakati huu wa kuhangaika. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, watu watakuwa wanakimbiana. Huu ndio wakati ambao watu watakuwa wanakimbiana kwenda mashariki na magharibi, na ndiyo nyuso za watu zitakuwa nyeupe, na ndiyo nyuso za watu baadhi yao zitakuwa nyeusi. Baada ya hapo nini kitafuatia kwa wanadamu? Baada ya hapo kwa wanadamu wale ambao watakaokuwa wanakwenda Sasa wanadamu wote watakwenda kukusanywa katika mahshar, katika hiyo ardhul mahshar, wanadamu watakwenda kupewa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu watakwenda kupewa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, imma yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Wakati tupo kwenye mahshar, baada ya hapo watu watakwenda kupewa vitabu vyao. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, imma yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, na ikafanywa hesabu yake kuwa ni nyepesi. Wayankalibu ila ahlihi masrura, atafurahia kwa watu wake. Yule mtu aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atafurahia kwa sababu amegewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Kwa sababu gani? Kitabu chake ni kitabu cha kheri. Na Mwenyezi Mungu anasema, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, imma yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa nyuma, kwa mgongoni, maana yake mtu huyo kitabu chake kitakuwa sio cha kheri. Tumekusanywa mahala pamoja na tunagewa vitabu vyetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, watapewa kuliani kwao, na kuna baadhi ya watu vitabu vyao watapewa kwa mgongoni kwao. Wale ambao vitabu vyao watapewa kwa mgongoni kwao, maana yake ni kwamba watu wao wamepata hasara iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaizungumzia siku hiyo kwamba kuna baadhi ya watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na kuna baadhi ya watu watapewa vitabu vyao nyuma ya migongo yao. Na imma wale ambao waliopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia watakuwa na furaha siku hiyo, watakuwa na furaha kubwa sana. Imma wale ambao watakaopewa vitabu vyao nyuma ya migongo yao, basi watu hao itakuwa ni majuto siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baada ya wanadamu kupewa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya wanadamu kupewa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala, wako watu watajutia katika maisha haya ya dunia namna gani walivyokuwa wanaishi. Wako watu watakuwa wanajuta ni namna gani walivyokuwa wanaishi maisha yao katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu kila akisoma kitabu chake, kila akitazama, anaona ni maasi na maovu aliyokuwa akiyafanya yamewekwa kwenye kitabu chake. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu watakuwa wanalalamika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan, kina nini kitabu hiki leo hakijaachwa kitu chochote, kiwe ni kitu kikubwa au kidogo, hakijaachwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amekiweka kwenye kitabu chake. Kwa hiyo mtu atakuwa anakisoma kitabu chake, lakini atakuwa anajilaumu mwenyewe, kina nini kitabu hiki leo hakijaachwa chochote kwenye kitabu changu. Yaani hata kama mtu alifanya dhambi mfano wa mchanga, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka kwenye kitabu chake. Ndio Mwenyezi Mungu ananukuu mwanadamu atakuwa akilalamika siku ya Kiyama, mali hadha alkitab, kina nini hiki kitabu changu leo, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, hakijaachwa kitu kidogo kikubwa, illa ahsa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kitu hiko kwenye kitabu chake. Kwa hiyo yule ambaye kitabu chake atagewa nyuma ya mgongo wake, haya ndiyo yatakuwa majuto yake, na atakuwa akilalamika kitabu chake hakikuachwa kitu, ila Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kitu hiko kwenye kile ambacho kitabu chake alichogewa siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wawajadu ma amilu hadiran, watayakuta yale ambayo waliokuwa wameyafanya yamehudhurishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu ambacho mwanadamu alichokifanya, Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadiran, watakuta yale ambayo waliokuwa wameyafanya yamehudhurishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yudhlimu rabbuka ahadan, na Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu yoyote. Kwamba kuna jambo la kheri ulifanya, Mwenyezi Mungu hakuliweka kwenye kitabu chako, Mwenyezi Mungu anasema hatomdhulumu mtu yoyote siku hiyo. Au kuna jambo la shari umelifanya, Mwenyezi Mungu hakuliweka, Mwenyezi Mungu ataweka, hatoacha kubwa wala dogo kwenye kitabu chako utakachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kwenye aya nyingine kule Mwenyezi Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yadhlimu rabbuka ahadan, Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mtu yoyote kwenye lile ambalo alilokuwa amelifanya katika mgongo huu wa ardhi, kwenye kitabu chake atachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea tukio la wanadamu kupewa vitabu vyao. Kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama, kuna baadhi ya watu vitabu vyao siku ya Kiyama watatupiwa. Kuna baadhi ya watu vitabu vyao siku ya Kiyama watatupiwa, sio kupewa, kutupiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na uovu na machafu yaliyokuwa kwenye kitabu kile. Mwanadamu sio kupewa tu kwa mkono wake wa kushoto au nyuma ya mgongo wake, bali kuna baadhi ya watu watatupiwa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha tu kwamba vile vitabu vina maovu mengi na vina machafu mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hivi ndivyo hali itakavyokuwa siku ya mahshar ya kupewa vitabu vyetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kwenye shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye uombezi wa Bwana Mtume Muhammad, sio watu wote watapata shafaa ya Bwana Mtume, sio watu wote watapata shafaa ya Bwana Mtume. Na sote hapa twataraji kupata shafaa ya Bwana Mtume, yani kupata uombezi wa Bwana Mtume Muhammad. Sio watu wote watakaopata hiyo shafaa. Kuna baadhi ya watu hawatopata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa watu hao ni wale ambao waliokuwa wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi makubwa katika mgongo huu wa ardhi. Kuna watu kwenye mgongo huu wa ardhi wameua. Kuna baadhi ya watu katika mgongo huu wa ardhi wanafanya shirki. Kuna baadhi ya watu katika mgongo huu wa ardhi wameasi wazazi wao wawili. Ni katika miongoni mwa mambo ambayo watu hawatopata shufaa ya Bwana Mtume Muhammad, hawatopata hiyo shufaa ya Bwana Mtume Muhammad, hawatoingia kwenye uombezi wa Bwana Mtume Muhammad kutokana na aina ya madhambi waliokuwa wameyafanya. Bali kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu hatowatakasa na wala hatowatazama na wala hawatopata shufaa ya Mtume. Miongoni mwa watu hao ni wale watu ambao waliokuwa wakifanya liwati katika mgongo huu wa ardhi. La yukallimuhumullah, Mwenyezi Mungu hatowasemeza watu hao na wala hatowatakasa watu hao siku ya Kiyama. Ikiwa Mwenyezi Mungu hatowasemeza na wala hatowatakasa, maana yake watakuwa hawamo katika shufaa ya Mtume. Miongoni mwa hao ni wale ambao wanafanya liwati, wanafanya matendo ya kuwaingilia watu mapenzi ya jinsia moja. Na wako baadhi ya watu imekuwa ni fashion wao kuwaingilia watu kwa mapenzi ya jinsia moja, imekuwa ni fashion katika maisha ya leo. Katika moja ya majuto watakayokuwa wanayopitia siku ya Kiyama, hawatosemezwa na wala hawatotakaswa na wala hawatoingia katika shufaa ya Bwana Mtume Muhammad, hawatoingia katika uombezi kwa sababu ya kufanya kitendo cha liwati. Na katika moja hadithi ya Mtume inasema, mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule ambaye atakayemwingilia mwanamke wake kinyume na maumbile. Amelaaniwa. Mal'unun, amelaaniwa yule ambaye atakayemwingilia mwanamke wake kinyume na maumbile, amelaaniwa. Sikwambii kumwingilia mwanaume mwenzio, kumwingilia mke wako kinyume na maumbile, umelaaniwa. Na kulaaniwa maana yake ni matrudhu min rahmatillah, ni unatolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitolewa katika rehma za Allah, maana yake ni kwamba hutopata shufaa ya Mtume na wala hutozungumzishwa na Allah na wala hutotakaswa kwa sababu ya kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile au kumwingilia mwanaume mwenzako kinyume na maumbile. Ikiwa kumwingilia mwanamke umelaaniwa, vipi kumwingilia mwanaume mwenzio? Sasa miongoni mwa watu ambao watakaokuwa hawaingii katika shufaa ya Bwana Mtume Muhammad ule uombezi ni hao wanaofanya liwatu, wanaowaingilia watu kinyume na maumbile. Lakini miongoni mwa watu wengine ambao watakaokuwa hawaingii katika shufaa hiyo ni wale ambao watakaokuwa wamedumu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya shirki maana yake kufanya uchawi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya aina mbalimbali. Watu hawa hawatoingia katika shufaa ya Bwana Mtume Muhammad. Na sote tunataraji hapa tuingie katika shufaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mahala ambapo wanadamu wakitoka kwenye shufaa ya Mtume, tukienda kwenye mizani kwenda kupimwa katika yale ambayo wanadamu waliokuwa wameyafanya, maana yake hapo itakuwa ni hisabu, ni malipo. Watu wanapimwa katika yale waliokuwa wameyafanya. Inakuwaje? Umri wake mwanadamu ameutumiaje? Maisha yake ameyaishaje? Mwanadamu anapimwa katika mizani. Tutapita katika mizani kabla ya kwenda katika sirata, katika njia nyembamba kuna mizani, tutakwenda kupimwa yale matendo yetu. Na hadithi ya Mtume inasema, la tazula qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusala an arba'in, haiwezekani kunyanyuka unyayo wa mtu siku ya Kiyama. Mtume anasema haiwezekani kutoka unyayo wa mtu. Ulama wanasema itakuwa siku ya mizani, siku hiyo ya malipo, hautonyanyuka unyayo wa mtu kuvuka mahala hapo, kupita kuelekea kwenye sirata, hautonyanyuka unyayo wa mtu mpaka aulize katika miongoni mwa mambo manne katika ulimwengu wake waliokuwa wameishi. Jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake ameutumiaje? Kwenye mizani ya mtu pale, mpaka umri wake mtu anatakiwa alipwe, ipimwe umri wake ameutumiaje katika mgongo huu wa ardhi. Uliutumia kwenye ulevi, ulitumia kwenye shirki, ulitumia kwenye jambo gani? Mtume anasema haiwezekani kuvuka, hautoki unyayo wa mtu hapo mpaka aulize an umrihi fima afnahu, umri wake ameutumiaje. Mbele Mwenyezi Mungu Mtume akasema wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake ameitumiaje? Kama ulikuwa na elimu, elimu yako umeitumiaje? Ulikuwa ni shekhe, ulikuwa pengine ni mwalimu, ulikuwa ni nani, elimu yako umeitumiaje? Hautoki hapo kwenda kwenye sirata, kwenda kupita kwenye hiyo njia nyembamba mpaka uulize an ilmihi madha amila bi, elimu yako umeitumiaje? Ndio maana yule mwanawachuoni anaitwa Humaidi Salim kwenye kitabu chake cha Jauharu Nidham anasema ta'dhibi mimman jahila, mwanawachuoni aliyekuwa na elimu, elimu yake asipoifanyia kazi anakuwa kwenye adhabu kali kulikoni mtu mjinga. Wa alimu biilmihi lam yu'mala ashaddu fi ta'dhibi mimman jahila, anakuwa kwenye adhabu kali kulikoni mtu aliyekuwa mjinga. Kwa hiyo hautotoka unyayo wa mtu mpaka aulize elimu yake aliitumiaje. Wa an ilmihi madha amila bihi, elimu yake aliitumiaje. Na jambo lingine Mtume anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mpaka mali yake nayo pia aulizwe aliitumia tumia, aliichuma chuma vipi na aliitumia tumia vipi. Inawezekana duniani hapo ukachuma mali yako kwa namna unavyojua mwenyewe, kwa magumashi, ukatapeli watu, ukadhulumu watu, lakini siku hiyo ya hukumu Mtume anasema haiwezekani ukatoka unyayo wa mtu mpaka aulizwe mali yake aliichumaje. Na kama uliichuma kwa njia ya halali, utaulizwa pia uliitumiaje hiyo mali. Ukichuma kwa njia haramu, jambo lingine hilo, lakini ukichuma kwa njia halali pia utaulizwa uliitumiaje hiyo mali. Haina maana ukichuma kwenye halali ndio utaachwa. Mtume anasema umeitumiaje hiyo mali. Kwa hiyo haiwezekani kutoka hapo, haiwezekani hapo kutoka kuelekea katika sirata mpaka mtu aulize mali yake aliichumaje na aliitumiaje. Lakini vile vile mtu atakwenda kuulizwa wa an jismihi fima abla, ataulizwa mpaka mwili wake, mpaka huu mwili ambao mwanadamu una viungo vyako, una kila kitu chako, pengine una macho yako, una mikono yako, utaulizwa mpaka mwili wako, ulitumiaje mwili wako, kiungo chako fulani umetumiaje, kimeleta manufaa gani katika umma wa Kiislamu? Haiwezekani kunyanyuka unyayo wa mtu, haiwezekani kunyanyuka unyayo wa mtu kuelekea katika sirata Mtume anasema mpaka mambo haya manne mtu aulizwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, siku ya Kiyama kuna baadhi ya mambo yanawezekana yakafikirisha kidogo. Mtu anaweza akajiuliza, je, tukiwa tumefariki, mtu kafariki ana miaka 70 na kuna mwingine amefariki ana miaka 80, mwingine 100, mwingine kafariki ana miaka 20, mwingine 15. Je, siku ya Kiyama tutafufuliwa kwenye hali gani? Siku ya Kiyama tutafufuliwa kwenye hali gani? Mimi nimefariki na miaka 35, yule kafariki na miaka 70, mwingine 100, mwingine 105, mwingine 200. Je, siku ya Kiyama tutafufuliwa katika umri gani? Ni umri alokufa mtu au katika umri gani? Hali itakuwaje siku hiyo? Na kuna watu wamekufa hali ya kuwa hawana viungo. Je, siku ya Kiyama hali yao itakuwaje? Kuna watu wamefariki hali ya kuwa ni vipofu. Je, siku ya Kiyama hali zao zitakuwaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaelezea jambo hili siku ya Kiyama, hali itakavyokuwa, hali za wanadamu zitakavyokuwa, kwamba tunakwenda kwenye hivyo vituo, tunakwenda katika mizani, tunakwenda kwenye ardhul mahshar, tunakwenda katika sirata. Je, hali itakuwaje? Tutakuwa katika umri gani? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema katika hadithi yake sharifu, Mtume anasema ma min ahadin yamutu siqtan au hariman wa innama an-nasu fima baina dhalika illa bu'itha ibna 33 sana, hakuna kichanga chochote au mtu yoyote aliyekuwa mzee au mtu mzima siku ya Kiyama ila tutafufuliwa hali ya kuwa kila mtu ana miaka 33. Huu ndio umri ambao wanadamu watafufuliwa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, illa bu'itha ibna 33 sana, tutafufuliwa hali ya kuwa tuna umri wa miaka 33. Fa in kana min ahli aljanna kana mishatin Adam, kana mishati Adam. Ikiwa mtu atakuwa ni mtu wa peponi atakuwa katika jumbile la Adamu alayhi salam. Ikiwa kama mtu atakuwa ni mtu wa peponi siku hiyo ya Kiyama, ikiwa mtu atakuwa ni mtu wa peponi, Mtume anasema fa in kana min ahli aljanna, ikiwa mtu huyo atakuwa ni katika miongoni mwa watu wa peponi, kana ala mishati Adam, atakuwa katika lile jumbile la Adamu alayhi salam. Na Mtume akasema wa surati Yusuf, atakuwa katika sura ya Yusuf, sio sura nyeusi. Ikiwa mtu atafufuliwa siku ya Kiyama atakuwa katika sura nyeusi, maana yake atakuwa ni mtu wa motoni. Lakini yule ambaye atakuwa ni mtu wa peponi atafufuliwa katika sura ya Yusuf, maana yake atakuwa katika sura nzuri. Mtume alikuwa anakusudia hivyo. Wa qalbi Ayuba, na atafufuliwa hali ya kuwa moyo wake upo kama Ayub, maana yake atakuwa na moyo wa subra, moyo wa uchamungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana min ahli an-nar, yule ambaye atakayekuwa ni mtu wa motoni, Mtume anasema udhimu wa fukhimu kaljibali, wale watu watafanywa kuwa wakubwa sana ili Mwenyezi Mungu akawachome vizuri. Mtume anasema wale watu wa motoni watakapokuwa siku ya Kiyama watakuwa ni wakubwa sana, udhimu, atawafanya kuwa wakubwa sana, kaljibali, mfano wa majabali, yani mfano wa mlima. Mtu mmoja atakuwa mfano wa mlima Kilimanjaro. Ndio watu wa motoni watakavyokuwa siku ya Kiyama hiyo. Kwa hiyo sio wote tutakuwa katika majumbile ya sawasawa. Siku ya Kiyama hali itakuwa ni tofauti, lakini sote tutakuwa katika umri wa miaka 33 kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Na wale watakaokuwa watu wa peponi watakuwa katika jumbile la Adam, na wale ambao watakaokuwa ni watu wa motoni watakuwa katika majumbile makubwa ili wakaungue vizuri. Ni hadithi ambayo ulama wanasema imepokewa, ni hadithi sahihi na ameipokea al-Imam al-Baihaqi katika isnadi iliyokuwa hasana. Ni hadithi ambayo haina khilafu kwa wanawachuoni wanakubaliana kwamba hivyo ndivyo hali itakavyokuwa kwa wanadamu siku ya Kiyama. Je, wale watu waliokufa hali ya kuwa hawana viungo, hali itakuwaje? Kuna wengine wamefariki hali ya kuwa ni vipofu, na kuna wengine watafariki hali ya kuwa hawana mikono, wengine hawana miguu, hali yao itakuwaje? Pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amelizungumzia jambo hili katika hadithi yake kwamba wale watu watarudishiwa viungo vyao, wale ambao waliofariki hali ya kuwa hawana mikono na wale ambao waliofariki hali ya kuwa hawana macho au kuna viungo hawana, basi viungo vyao watarudishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Katika suratu Yasini kule Mwenyezi Mungu anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo kama mtu alikuwa hana mikono, Mwenyezi Mungu atamrudishia. Kama mtu alikuwa hana miguu, Mwenyezi Mungu atamrudishia, ili Mwenyezi Mungu aiulize miguu yake kwamba ilikuwa inatembea kuelekea wapi katika mgongo wa ardhi, ili aiulize mikono yake ilikuwa inashika nini katika mgongo wa ardhi. Siku moja niliwahi kuambia ile aya Mwenyezi Mungu aliyosema, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, yule ambaye atakayefufuliwa hali ya kuwa ni kipofu hapa duniani, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Yule ambaye alikuwa ameisha hali ya kuwa kipofu hapa duniani, waman kana fi hadhihi a'ma ay fi dunya, yule ambaye aliyekuwa kipofu hapa duniani, Mwenyezi Mungu anasema fahuwa fil akhirati a'ma, akhera na kwenyewe atakuwa kipofu, wa adallu sabila, Mwenyezi Mungu na atampoteza, ataendelea kuwa kipofu na atampoteza. Aya hii iliposhuka, Abdullah ibn Ummi Maktum akamfuata Mtume huku analia, kwa sababu Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ni muadhini namba 2 wa Mtume Muhammad, naye alikuwa akiadhini. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini na mwenyewe, ukiacha Bilal ibn Rabah, muadhini namba 2 alikuwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum, lakini alikuwa ni mlemavu wa macho, naye wakati mwingine alikuwa akiadhini. Na alipomfuata Mtume akamuuliza, je, hali itakuwaje kwa sisi ambao ni vipofu hapa, ikiwa aya imekuja kusema hivi kwamba aliyekuwa kipofu hapa duniani na akhera atakuwa kipofu, unataka kuniambia hata mimi hivi nilivyokuwa kipofu duniani na akhera nitakuwa hivi hivi? Mwenyezi Mungu hatawafufua watu katika hali hiyo. Imma yule ambaye aliyekuwa ni kipofu hapa duniani, yule ambaye aliyekuwa kipofu hapa duniani na upofu wake aliupata katika hali ya maasi, Mwenyezi Mungu ataendelea kumfanya kipofu mpaka kesho akhera. Yule ambaye upofu wake aliupata katika njia ya maasi, yani upofu wako uliupata katika njia ya maasi, basi upofu wako utaendelea nao mpaka akhera. Na ulama wakasema yule ambaye aliyekuwa miguu yake imekatika katika njia ya maasi, yani mfano mtu anatoka hapa na kwenda kumfuata mwanamke Dodoma kwenda kuzini naye. Maana kuna mtu anaweza akasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kumfuata mwanamke kwenda kuzini naye, katikati akapata ajali, miguu yake miwili yote ikakatika kwenye ajali ile. Mtu huyu ataendelea kuwa mlemavu mpaka kesho akhera. Na baadhi ya ulamaa wakafasiri wakasema yule ambaye aliyekuwa kipofu ni ile aya iliyokuja, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Wakafasiri wakasema yule ambaye atakayejiepusha na mawaidha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanawachuoni waliokuwa wengi wanakubaliana, wanasema yule ambaye aliyekuwa kipofu hapa, wa man kana fi hadhi a'ma, yule ambaye ni kipofu hapa, mlemavu hapa duniani, maana yake maneno ya Allah anasema, anaweka pamba masikio, anajitia kiziwi, anajitia haoni. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamfufua hali ya kuwa ni kipofu hivyo hivyo, wa adhallu sabila, na atampoteza. Yule ambaye miguu yake imekatika kwenye njia ya maasi, Mwenyezi Mungu atamfufua kwenye hali yake hiyo hiyo. Sasa jiulize, siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, watu watakuwa wakikimbia yaminan wa shimalan, kulia na kushoto wanakimbia, mwingine wanakwenda mashariki na magharibi. We miguu una unakimbiaje? Miguu una unakimbiaje? Na imeshakatika tayari na Allah hajakurudishia miguu yako, hali inakuwaje siku ya Kiyama? Kwa hiyo maana yake itakuwa ni siku ngumu sana, haiwezekani kunyanyuka unyayo wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulize pia mwili wake ameutumiaje, mwili wake unao ameutumiaje. Kwa hiyo siku ya Kiyama hali itakavyokuwa, tutafufuliwa au tutakuwa katika umri wa miaka 33, na waliokuwa wema watabakia katika jumbile la Adam, sura zitakuwa za Yusuf na mioyo ya Ayub alayhi salam. Na wale ambao watakaokuwa waovu, basi miili yao itakuwa ni mikubwa sana, mikubwa sana, mfano wake hakuna. Tena Mtume katoa mfano kaljibali, mfano wa majabali, ili Mwenyezi Mungu akaichome vizuri katika Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wake. Na tukienda katika sirata, sirata maana yake ni njia iliyokuwa nyembamba sana, ni njia iliyokuwa nyembamba sana, njia nyembamba sana, njia nyembamba sana. Sirata ni njia nyembamba sana, mfano wa nyembe unavyoona ndio njia hiyo. Na wale ambao watakaovuka hapo, watakaofanikiwa kuvuka, watavuka mfano wa miale ya radi. Wale watu waliokuwa wema watavuka mfano wa miale ya radi inavyopiga hivi, watavuka mara moja katika sirata. Maanake hiyo ndio sehemu ya mwisho, kisha wanakwenda kwenye alqantara. Ukisoma kwenye tafsiri ya Qurtubi ameelezea masala ya qantara katika Suratul Qiyama kwamba baada ya sirata kuna alqantara, ni sehemu pia watakayovuka wale waliokuwa wacha Mungu watafanikiwa kuvuka, lakini waliokuwa waovu wakiwa wanavuka kwenye sirata watakuwa hawawezi kuvuka, watateleza kuangukia kwenye jahannam. Yani kwenye ile sirata, njia nyembamba sana, chini yake kuna jahannam. Kwa hiyo wale ambao watashindwa kuvuka hapo, watashindwa kupita hapo, maana yake watakuwa wakidondoka kuelekea jahannam. Wale ambao waliokuwa wema watafanikiwa kuvuka hapo kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo hali itakapokuwa katika sirata. Kwa hiyo itakuwa ni siku ngumu sana, itakuwa ni yaumun nadama, itakuwa ni siku ya majuto kwa watu, kila mmoja atakuwa akisaga meno. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema Waislamu hawatokaa milele motoni. Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema Waislamu, mtu aliyetamka shahada ataingia motoni kama alikuwa ni mtu asi, alifanya maasi na akaenda akapimwa kule kwenye mizani yake, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kuna watu wakienda kupimwa kule kwenye mizani, itakutwa mizani yao kila wakipimwa wana mema, lakini vile vile kuna maasi pia wanayo. Lakini ukipima maasi na mema, wana maasi mengi, hawa watakwenda motoni, lakini hawatokaa milele, hawatokaa milele, watatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu waliokuwa wamekufuru moja kwa moja, au ndio khalidina fiha abada, au ndio watakaa motoni milele. Lakini wale ambao waliokuwa wanafanya maasi, lakini vile vile walikuwa wana kheri wanazifanya na walitamka shahada ni Waislamu, ulamaa baadhi wanasema hawatokaa motoni milele, watakaa baada ya muda fulani Mwenyezi Mungu atakuja kuwatoa. Lakini ni nani atakayeweza kuvumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni nani kati ya sisi? Hakuna anayeweza kuvumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo hali itakavyokuwa siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, yule ambaye atakayekuwa na hofu ya kukutana na Mola wake, ya kusimama mbele ya Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, mtu ataingia peponi. Lakini yule ambaye aliyeizuia akawa na hofu ya kwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana ukiishi katika mgongo huu wa ardhi lazima uwe na hofu. Ikiwa una hofu, maana yake utafanya maasi, lakini ukiwa una hofu, maana yake utaogopa, kwa sababu kuna siku utakwenda kwenye makamu. Wa amma man khafa maqama rabbih, yule aliyekuwa na hofu ya kusimamishwa kwenye makamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo akaikataza nafsi yake na maasi. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu aliyeikataza mtu nafsi yake na maasi, basi makazi yake itakuwa ni peponi. Fa innal jannata hiya almawa, mafikio yake itakuwa ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii kwenda kusimamishwa hii, wa amma man khafa maqama rabbihi, hii ndio ilikuwa ikiwapa hofu sana masahaba. Hii ndio ilikuwa ikiwapa mashaka makubwa masahaba, kule kwenda kusimamishwa kule, wa amma man khafa maqama rabbihi, hii kwenda kusimamishwa kwa Allah, hii ndio walikuwa wakiogopa masahaba. Sijui mimi na wewe kama tunafikiria hii siku ya kwenda kusimamishwa kwa Allah, lakini masahaba walikuwa wakiogopa siku hiyo, kwamba hali itakuwaje tukienda kusimamishwa na kisha watu wakaanza kulipwa. Je, kitabu changu nitapewa kwa mkono wa kulia? Fa amma man utiya kitabahu biyamini, je, yule nitapewa kitabu changu kwa mkono wa kulia au waraa dhahri, au itakuwa nyuma ya mgongo wangu? Hapa ndipo walipokuwa wanahofia hapa, kwa sababu ndio itakuwa siku ya majuto hapa, ya laitani kuntu turaba, kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa wanajuta, bora ningelikuwa vumbi, ningekuwa mchanga, nisingekuwa mwanadamu. Ya laitani kuntu turaba, bora ningelikuwa mchanga au vumbi. Hapa ndio itakuwa siku ya majuto. Masahaba walikuwa wakiogopa hapa. Sijui kama tumejifikiria siku moja tutakwenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah. Siku moja niliwahi kuambia, duniani hapa unaweza ukadhulumu watu na kisha ukatafuta advocate ukaweka mahakamani na ukamshinda mtu kesi aliyakuwa umemdhulumu na ikawa hakuna kukufanya kitu. Lakini hapa kwenda kusimamishwa hapa kwenye mahakama ya Allah ndio kwenye shida hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa amma man khafa maqama rabbih, imma yule ambaye atakayekuwa na hofu ya kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake, mtu huyu ameipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Atakuwa akifanya mambo mema yanayomridhisha Allah, kwa sababu anajua nitakwenda kukutana naye. Wakifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika leo ni wenye kuulizwa hapo. Wa amma man. Kwa kumalizia, hali ambayo watu watafufuliwa nayo siku ya Kiyama nyingine, Mwenyezi Mungu anaelezea katika Suratul Isra, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Siku ya Kiyama watu watafufuliwa hali ya kuwa vipofu, viziwi, wengine mabubu. Hivyo ndivyo hali itakapokuwa. Mwenyezi Mungu anasema umyan wa bukman wa summan ma'wahum jahannam, mafikio yao yatakuwa ni motoni. Wapo watu watafufuliwa hivyo, vipofu, viziwi, yani mtu anakuwa kipofu, kiziwi na bubu kabisa, aongee. Na Allah anasema kila watakapokuwa wanataka kukurukuta, Mwenyezi Mungu anawazidishia katika moto. Allah anasema zidnahum sa'ira, tutawazidishia katika moto zaidi. Wapo watu watakaokuwa katika hali hiyo siku ya Kiyama. Kwa hiyo wako baadhi ya watu ambao watakuwa kwenye hali ngumu sana, ukiacha tu nyuso kuwa nyeusi, lakini ile hali ya upofu, ukiziwi na ububu, watu watakuwa wanashindwa kuongea. Hivyo ndivyo hali itakapokuwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja afanye maandalizi ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, na hatoweza mtu kuvuka katika hiyo sehemu ya hisabu, sehemu ya malipo, mpaka atakapoulizwa kwenye kila jambo lake moja alilolifanya katika mgongo huu wa ardhi. Sasa bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu anatoa dharura tu kwamba bwana hivi, lakini anajijua mwenyewe kabla ya kwenda kupewa kitabu chake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni siku ngumu sana. Leo tulikuwa tunajaribu kuitazama hii siku ipoje na hali itakuwaje, umri wa watu utakuwaje, lakini hivyo ndivyo hali itakavyokuwa. Je, watu wataonana? Baba atamuona mwanawe, atamuona mtoto wake, hali itakuwaje siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu akijalia tutakuja kuona siku nyingine kwamba je, familia zitaonana siku ya Kiyama, kwamba baba atamuona mwanawe, atamuona mtoto wake, hali itakuwaje? Tutakuja kuona siku nyingine, lakini vile vile tutakuja kuona wale ambao waliokuwa wamewafundisha watoto wao Qur'an, kisha wale watoto wakawa ni watu wa peponi. Je, ni wakati gani wale watoto Wale wazazi watapata bahati ya kuingia peponi kwa sababu ya watoto zao wamehifadhi Qur'an. Maana kuna watu ambao watavishwa taji siku ya Kiyama kwa sababu watoto zao wamehifadhi Qur'an. Je, wakati gani? Ikiwa mtu alikuwa mtu wa maasi lakini mwanaye kahifadhi Qur'an, maana yake asilimia kubwa sisi ni waovu, lakini watoto wetu wanahifadhi Qur'an. Je, siku ya Kiyama itakuwaje? Na tumeahidiwa kuvishwa mataji kwa sababu ya wanetu wamehifadhi Qur'an. Na wale waliohifadhi Qur'ani watapewa bonus ya kuwaingiza watu peponi, wachague watu wa kuingia nao peponi. Siku ya Kiyama itakavyokuwa, kuna watu watapewa bonus ya kuchagua watu wa kuingia nao peponi, ikiwemo wale mahufadhi wa Qur'an. Ataambiwa achague wa kuingia naye peponi. Hivyo ndivyo hali itakuwa. Je, itakuwa katika wakati gani? Itakuwa ni baada ya sirata, baada ya kuvuka kwenye ile njia, au itakuwa ni ile wakati wa mahshar, au wakati wa mizani, wakati wa kwenda kupimwa, au itakuwa katika wakati gani? Kwa hiyo hivi ndivyo hali itakavyokuwa. Japokuwa Waislamu wengi ukiwauliza, si tunaamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Je, siku ya Kiyama hali itakuwaje? Waislamu wengi hawajui kwamba hali itakuwaje siku ya Kiyama, kwamba je, tutafufuliwa katika mazingira gani? Tutafufuliwa wapi? Na je, nyama zitarudije iliyokuwa mifupa? Je, tutakuwa tunakimbia kuelekea wapi? Na je, hiyo haudhi ya Mtume itakuwa wapi? Hali itakuwaje? Watu wengi Waislamu ila tunaamini kwamba kuna kiyama, kuna kiyama. Na wapo baadhi ya watu hawaamini kuwa kuna kiyama. Wengine wanaamini ukifa ndio kiyama chako, lakini sisi Waislamu tunaamini ipo siku ya malipo ambayo wanadamu watakwenda kulipwa. Akilian unaweza ukaona kama vile kiyama hakuna, kwa sababu toka dunia kuumbwa mpaka leo wenyewe wataalamu wanasema kuna miaka bilioni 2 imevuka, lakini mpaka leo kiyama hakijasimama. Kila siku naambia kiyama kesho, unaweza kusema kiyama iko lini, mbona hakitokei? Usiombe kitokee kiyama, kwa sababu ikitokea kiyama itakuja kuwa fimbo msagulano. Kiyama kikitokea hapa bwana itakuwa fimbo msagulano. Lakini zipo ashrati saa, tutakuja kuzungumza inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, dalili za kiyama ambazo Mtume kaziainisha, kwa sababu hakuna anayejua kiyama kitakuwa lini, ila kitakuwa siku ya Ijumaa. Lakini kitatokea saa ngapi hakuna anayejua, ila kitakuwa siku ya Ijumaa. Dalili zake Mtume kazungumza kwamba hii na hii ni dalili ya kiyama, hii na hii ni dalili ya kiyama, na baadhi yao nyingi zimetokea, zimebakia chache, ikiwemo ni Ajuj wa Majuj na Isa ibn Maryam, lakini zilizobakia nyingi zimeshatokea. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.